Kwa hiyo nichukue fursa hii, nitakuwa na ya kwangu machache tu, mambo ambayo kimsingi kama mwakilishi wa rais na msaidizi wake katika kipande hiki cha wilaya ya Ubungo, ningependa kama kiongozi mkuu wa serikali kila mmoja kwenye serikali ayafahamu, na ndio mwelekeo wa uongozi na utawala wetu kwa kipindi ambacho itampendeza rais mimi kuwa hapa. Kwa jambo la kwanza ni uadilifu na uaminifu kwa kila mkuu wa idara, mkuu wa kitengo, wakuu wa taasisi, magavana kwa maana ya maafisa tarafa wote, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wagani, wafawidhi, wagani kwa maana ya maafisa maendeleo, maafisa mazingira, maafisa afya, maafisa, kila mmoja huko kwenye eneo lake. Jambo ambalo ningependa kuliona kwa kila mmoja wetu analisimamia ni eneo la uadilifu na uaminifu. Hii ikawe nguzo yetu kubwa kwa kila mmoja, na niwaombe sana kila mmoja aliweke hili akilini katika kila anachoenda kukifanya kama sehemu ya wajibu na majukumu yake, aanze kutanguliza uadilifu na uaminifu. Jambo la pili ni uzalendo na uungwana. Haya ni mambo ambayo ningependa kuona kila mkuu wa taasisi, kila mkuu wa idara, kila mkuu wa kitengo na subordinate wake wote wanaelewa kwamba falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni uzalendo, lakini pia wakati wa kutimiza majukumu yako lazima uwe na uungwana, kila kitu kiwe na kiasi. Uungwana ni jambo ambalo ni sio huruka ya kila mmoja, lakini kutokana na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais hatuna budi na sisi wote ambao ndo wasaidizi na wawakilishi wake kuwa na uungwana, kwa sababu tunabeba repercussion ya serikali huko tunapowahudumia wananchi. Kwa hiyo ningependa kuona jambo hili linaimarika zaidi. Najua nyinyi wote ni wazalendo, nyinyi wote ni waungwana, lakini sehemu kubwa ya majukumu yetu lazima yazingatie misingi hii. La kwanza, uadilifu na uaminifu. La pili, uzalendo na uungwana. Jambo la tatu ni uwajibikaji na uchapakazi. Hili ndugu zangu, nitakuwa sina mhali na mtu yeyote ambaye hatawajibika kwenye nafasi yake. Kama ni mkuu wa idara, nenda kawajibike. Kama ni mkuu wa kitengo, nenda kawajibike. Kama ni gavana, nenda kawajibike. Afisa tawala, nenda kawajibike. Katibu tawala kawajibike. Mkurugenzi kawajibike. Wakuu wa taasisi wote tukawajibike. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye kwenda kumfanyia mwenzie kazi yake. Kila mmoja akawajibike kwenye nafasi yake katika kutekeleza wajibu na majukumu yetu ya kila siku. Na hili niwasisitize sana, uchapaji kazi, kwa maana tutakuwa na kupimana, tuangalie kila mmoja kwenye nafasi yake kwa mujibu wa majukumu yake, ametekeleza vipi majukumu yake katika kipindi cha kila mwezi. Tutakuwa tunakutana hapa. Kwa hiyo vikao hivi ni vikao endelevu ambavyo dhamira yake ni kuimarisha utendaji kazi wetu katika maeneo yetu. Sasa uwajibikaji na uchapaji kazi wako ndio kipimo cha kuendelea kubaki Ubungo kama mkuu wa idara, kama mkuu wa kitengo, kama mkuu wa taasisi ya serikali, kama mkuu wa wilaya, kama mkurugenzi, kama katibu tawala na kadhalika. Niwaombe sana haya mambo matatu tuyabebe. Lakini jambo la nne ni usimamizi na ufuatiliaji. Nimeona hapa takwimu zimeelezwa na taasisi za serikali. Nataka kila mmoja kwenye eneo lake awe anajua nini kimefanyika, nini kinatakiwa kufanyika na nini kinaendelea kufanyika. Yaani lazima uwe na uwezo wa kusimamia idara yako, lazima uwe na uwezo wa kufuatilia vitengo vyako ndani ya idara zako, lazima uwe na uwezo wa kusimamia taasisi yako, kujua malengo ya taasisi kwa ujumla katika maeneo ya mijini mmetakiwa kupeleka mitandao kwa asilimia ngapi, maeneo mangapi yamefikiwa na mtandao wa maji, changamoto ni zipi na hizi changamoto zinatatuliwa vipi.
Kwa kila mkuu wa taasisi natarajia kuona kwamba anakuwa na ufuatiliaji na usimamizi wa majukumu yake kuanzia kwenye yeye alipo mpaka chini kwa subordinate wake.